Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Vizuri kabisa James Akaminko tamaliza kwa uzuri kwake Faisal Salum Feitoto, rudishiwa mpira ule Faisal Salum katikati ya dimba. Faisal Salum anaanza vizuri kule sasa, cheza pembeni kule sasa, Jibril bado anageuka, anaanza ndani kule sasa, Yahya Zayd, Prince Dube pigwa pembeni mpira ule sasa, bado wanapanga mashambulizi Azam FC, inaingizwa ndani kule, tandika juu Kumekucha katika dimba la Azam Complex Chamazi, dakika ya 11 ya mchezo, dakika ya 11 ya mchezo, Prince Dube anaukwamisha mpira wavuni ule, ilipigwa vipasi ile kutoka kule mashariki mwa uwanja, mpira ukamkuta Prince Dube, wakati wa mlinda mlango Amos Yona alikuwa amejaa kushoto. Prince Dube alichofanya ni kumpigia na kumpelekea kule anakotagia kuku kule, kule anakotagia kuku na kuiandikia Azam FC bao la kuongoza Azam 1, Tanzania Prisons bado anatafakari. Dakika ya 11 hiyo Azam FC wamekwisha tangulia hapa katika dimba la Azam Complex. Idi Selemani Irinado bado anaingiza ndani tena kule Prince Dube, Faisal Salum, lakini anakataliwa, mpira unatoka nje na anakuwa ni goal kick. Pigo mpira mrefu kule kulikimbilia sasa Idi Suleiman Irinado, gongo kichwa vizuri kabisa na Salum Mashaka Kimenya anakataa, bado anageuka pale Idi Suleiman Irinado, lakini mpira unatoka nje na mwamuzi anasema ni goal kick. Wekwe pale upigwe sasa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Azam FC. Kama nilivyokujuza awali, wana kumbukumbu mbaya ya kuondoshwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho hivi karibuni, wakati huo wakiwa na kumbukumbu nzuri katika mchezo wao uliopita walioweza kuwatandika bila huruma mabao 4-0 Kitayosce FC kutoka pale mkoani Tabora. Na mchezo niliunguruma mimi ule, na ni hat-trick ya kwanza katika msimu wa ligi ikiwekwa wavuni na Faisal Salum Feitoto. Hayo unaweza ukasema mimi ndo mtangazaji wa kwanza kutangaza hat-trick katika msimu huu ambao alicheza Azam FC dhidi ya Kitayosce, na mchezo ambao uliisha mapema kuliko yote iliyowahi kutokea. Limevunja rekodi hiyo, sijui nani anaweza kuvunja rekodi ya kutangaza hat-trick ya kwanza na ya mapema ndani ya dakika 12 tayari bao tatu zilikuwa zimeshapatikana na mchezo wenyewe ukaisha mapema kwelikweli. Baada ya dakika 19 tu shughuli ikawa imeshaisha na tayari Azam FC wakajikusanyia pointi tatu na mabao manne. Leo wako na wajela jela Tanzania Prisons. Wasitarajie mteremko kama walioupata katika mchezo uliopita. Tanzania Prisons wao wana kumbukumbu kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na Singida Big Stars katika mchezo uliochezwa pale katika uwanja wa Liti. Singida inaingizwa ndani, kanacheza kwa uzuri, golikipa anaukamata mpira ule kwa uzuri kabisa. Wana kumbukumbu nzuri ya kwenda sare na Singida Big Stars katika mchezo wa ugenini Tanzania Prisons. Kati Azam walipata ushindi nyumbani hapa mabao 4 kwa buyu. Tuliza pale Mashaka Salum Kimenya anaangalia anze na anapiga mpira ule juu juu kule sasa, gongo kichwa kwa uzuri. Fika pale Abdalla Heri, kaa vizuri kule sasa. Anakataa pale James Akaminko. Cheza kwa uzuri pale sasa Sheikh Sidibe. Tamaliza mpira kule Abdalla Heri. Anaangalia anze na nani? Cheza ndani kule anakataliwa. Anakimbilia pale Salum Kihimbwa. Beni kule sasa Lusajo Mwaikenda. Naanza kwa uzuri kwake Abdalla Heri. Namrudishia pale Daniel Amo. Daniel Amo. Daniel Amo bado hajapiga mpira ule. Cheza kwa uzuri kwake Idi Suleiman Irinado magharibi mwa uwanja. Irinado. Idi Suleiman anaangalia anze na nani? Idi Suleiman Iri. Cheza kwa uzuri kule sasa. Na utuliza kabisa vizuri kabisa Yahya Zaid. Piga mpira mrefu kule sasa. Kimbilia kule sasa Jibril Sil kina anawekwa chini kule nini? Naambiwa nini? Madhambi, mpira uwekwe sasa upigwe kuelekeza kwenye lango la timu ya Tanzania Prisons. Dakika 7 zimekwisha ondoka, mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa. Kumbuka matangazo haya yanakuja chini ya udhamini mnono kabisa wa SportPesa.
Ambao anakuambia kujisajili na kucheza na SportPesa, piga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Hii ni bila kukatwa makato, au tembelea sportpesa.co.tz au download app yao bure bila bando. Kama itoshi vile vile tunao rungu spray inaua wadudu warukao na watambao, dawa tatu kiboko ya maumivu. Rungu Max Gudi Gudi, wembe unaodumu. Vile vile tunao Cover Max na Alaf, mabati bora imara ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Inakwenda kupiga faul sasa kuelekea kwenye lango la timu ya Tanzania Prisons. Kuna kabalbu hapa kananimulika uwanjani, kana nakuwa kama jua fulani hivi na choma. Inakwenda kuwekwa mpira ule sasa, napigwa ile faul ile. Sikiliza faul, mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa. Arudi nyuma kule sasa, bado inaingizwa ndani kwa gula kile kushoto, lakini mpira unapaa juu ya lango na kwa goal kick. Refa wa leo anayepuliza kipenga pale katikati ni Salim Ropi kutoka Dodoma, akisaidiwa line 1 Abdalla Rashid akitokea Pwani, line 2 yuko Pascal Joseph kutoka Manyara, wakati fourth official ni Liston Hiari akitokea hapa jijini Dar es Salaam, na mechi kamishna match com ni Samson Samuel, yeye anatokea Manyara. Goalkeeper yuko chini pale Amos Yona ana yeye ni mchezaji wa nane. Golikipa alikuwa anakwenda pale kwa ajili ya kutoa msaada, lakini amekwisha nyanyuka na anasema yuko sawa sawa kidogo na ataendelea na mchezo. Kuna tai inanimulika kule kweli hapa. Escom inabidi ifanye kazi ya ziada kumuona vizuri mchezaji pale. Balbu ipo kwenye uso wangu kabisa hapa. Husika kawa meneja wa uwanja, kama unanipata kwa uzuri hapo, unanipata vizuri, naomba unipe msaada wa kuifinya hiyo taa kidogo. Hiyo taa kikutana nayo mkongwe Jesse John na miwani yake, ili sijui kama anaweza kufanya kitu. Piga kwenye macho hiyo. Cheza vizuri pale sasa James Akaminko. Piga mpira mrefu pembeni kule sasa magharibi mwa uwanja, mashariki mwa uwanja kule sasa anautuliza vizuri kabisa. Gibril Sillah anaingiza ndani kule sasa. Yahya Zayd anaingiza mpira ule juu juu kule. Cheza vizuri pale Idi Selemani na Wai Prince Dube. Unapigwa shuti pale lakini kamata kwa uzuri kabisa. Golikipa Amos Yona analala kwa uzuri kabisa. Azam katika msimamo wa ligi wanashika nafasi ya tano wakiwa na pointi 3, wakati Tanzania Prisons wao wanashika nafasi ya 10 wakiwa na pointi yao hiyo moja. Dakika 90 leo zitaamua nani anasogea kwenye nafasi ya juu ama la. Nurdin Chona, Salum Kimenya anamrudishia pale Nurdin Isa Chona. Nurdin Chona sasa anaangalia kwa uzuri pale, anze na nani? Piga mpira ule juu juu kule sasa Nurdin Chona kumtafuta Samson Mbangula na kutoa msaada, lakini amekwisha nyanyuka na anasema yuko sawa sawa kidogo na ataendelea na mchezo. Kuna tai inanimulika kule kweli hapa. Escom inabidi ifanye kazi ya ziada kumuona vizuri mchezaji pale. Balbu ipo kwenye uso wangu kabisa hapa. Husika kawa meneja wa uwanja, kama unanipata kwa uzuri hapo, unanipata vizuri, naomba unipe msaada wa kuifinya hiyo taa kidogo. Hiyo taa kikutana nayo mkongwe Jesse John na miwani yake, ili sijui kama